Jambo kwa wakongomani wote walio ndani ya Kongo na walio nje ya Kongo. Huyu ni porte-parole wa raia yote mzima ya Kongo, njoo anawafikia wakongomani mahali popote walipo, kuwasalimia na kuambia wasiogope, Mungu wa wakongomani yupo. Japokuwa complot yenyewe wakongomani wanapangiwa na mataifa mbalimbali juu ya wivu ya nchi yenye wako nayo. Kweli mkongomani anaonekana ni maskini, hana chochote, lakini chenye Mungu aliweka mwinchi yake, mkongomani ni tajiri wa matajiri, lakini wanamzuia asikule kitu chake chenye Mungu ameweka katika ardhi yake juu ya wivu, na wakatuletea vita tangu Bunagana hadi kufika Bukavu. Mnajua vyenye vilipitika. Mikuku na mingine iliachiliwa muwache baingie watu wasikufe, lakini wakaingia mwa ile mingine watu wakakufa. Ni vitu mingi vyenye tuko tunadanganya. Leo niko kunini? Niko ku wazalendo wetu wa Sud Kivu. Wazalendo wetu wa Sud Kivu, nataka kamati imenituma niwapongeze kusema kwa kazi yenye mko mnafanya, mnafanya kazi kuu. Japokuwa madhaifu dhaifu wenye mko mnaonesha kupigana masasi nyinyi kwa nyinyi na vingine, lakini adui kabisa akisikia harufu yenu iko na kimbia, iko na tetemeka ya ajabu. Habari yenye niko nayo ni kusema ya kwamba nawapongeza sana makamanda wote wa wazalendo. Mheshimiwa Kamanda Yakutumba, hongera sana, hongera kwa kazi yenye mko mnafanya. Yenye wakongomani wengi wako wanataka kushawishiwa na maadui waanze kuwa na watukana. Mupokee yale matusi yote. Hata Musa mwenye alitoshaka wana wa Israeli Misri, bali msimamiaka bakamtukana, basi atafanyaje? Mungu alishabasimamisha. Mwe njoo mkomboe Kongo, mtakamata hasira, mutasirika juu bana batukana. Baba Mheshimiwa Amuri Yakutumba, juu watu wanakutukana, watu wanakuzingizia vya bongo, njoo utaachilia taifa. Mungu aisha kupatia misio, ukazane, usifatefate watu wengine bako bana leweshwa na maadui, usifate ile. Na uwe nasoma pia neno la Mungu, uwe naelewa kiongozi ni nani. Kiongozi ni mtu mwenye anaongoza watu wa kila aina, anaongoza amo babandi, anaongoza amo banani, na anaongoza amo na watu bazuri. Sasa utakamata umalize babandi bote, angalia kisi utabadilisha wale babandi watoke amo watu bazuri. Kwa hiyo tu nikutaka kusema kama na kufelicite mkazi zenye mko mnafanya ni kazi moya kubwa sana. Nchi za nje bana batapa sana, bazungu bako na batapa, banasema hatuyaona watu wa hivi. Kwa hiyo Yakutumba felicitation sana mheshimiwa kwa kazi yenye mko mnafanya. Bwana Makanaki, bana, sina cha kuongea kabisa. Mheshimiwa Generali Makanaki, mkazane na kazi huku nje, majina yenu watu bakisikia bako banashangala tu. Kazi zenye mko mnafanya vema kuweka kile kibambazi pale. Na kingine kitu, mkubali kutukaniwa, mkubali kutukaniwa. Matusi njo yenye nataka baregeza. Matusi njo mtakamata murushie sasa mwanze kupiga raia tena masasi, njo kawaida ya raia. Mkibapatia chakula bashibe sana, bakishasiba bataanza kulewa tena banaanza kubatukana. Mkibanyima chakula bataanza kubatukana, banatuwisha njala. Njo raia ile, mujifunze kulea raia. Mheshimiwa Makanaki, Mheshimiwa Itongo, kazi yenye mko nafanya ni ya mzuri. Kitu kenye tuko tunabalomba mwe mna collaborer entre mweye. Adui iko na baogopa sana, nchi za nje bako na shangala na mweye umo mwa hiyo Kongo. Rwanda hivi, Rwanda yeye aishaka poteza equilibre juu yenu. Anakuwa kutia manani, oh baisha pewa rushwa, oh batolewe kufro, oh maudio ziko nazunguruka za bongo, lakini porte parole bananiambia nibaambie hivi, Makanaki, Yakutumba, Itongwe, mwe mulianzaka lite ya hiyo vita tangu zamani. Muko na vision, mulionaka mapema. General Makanaki, amukonaka kama Kongo iko naingia mshimu depuis wakati nani Joseph Kabila angali. Haiko ndio maana mlikamataka bunduki mkasema hapana, tukiachilia tutarisikia kwa kutawaliwa na kuanza kutemewa mate. Haiko leo njoo uliingia aseme juu na mimi niingie nimbaniite general, hapana. General Itongo uliingiaka depuis zamani, wakati wa Kabila zamani, njoo wakati ulianza kupigana kule Mabubembe mwa ile milima yote. Juu ya nini? Ya maadui wa kupiganisha Kongo yetu. Yakutumba ni leo ulianzaka, ulionaga kwenye vitu biko vinaenda, mlionaga mbali.
Mwe amko hawa viongozi wa kuona mambo yako karibu karibu, hapana. Tommy Tambwe alitumiwa batoshe mupori nini, lakini mliona vitu vyote mbali. Kwa nini nataya hawa wa généraux batatu? Nataya juni ba généraux bale ba zamani benye balionaka vitu zamani, na mwenye iko na vision ya loin sana yenye naonaga vitu batu wengine habayaona. Huyu mheshimiwa général Yakutumba, vitu venye bakongomani banakuwaka bayaona, yeye anaonaga vitu hata venye vitatoka mudiza. Huyo mtu wa hivyo ni kiongozi wa kuchezesha? Wanataka kumpakala buchafu junjo mwenye anahangaisha adui sana. Maono yake ni maono yenye inaonaga mbali. Huyu général, mheshimiwa Général William Yakutumba, maono yake inaonaga vitu vingali mbali. Angalia vitu depuis 18 ans, yeye aishaona kama huyu bwana yuko anatupeleka mu danger. Bengine batu kumtukana, oh, anapenda vita, oh, ni mtu wa mapori, oh, so ulitukanwa sana Général Yakutumba. Leo vyenye vyote vyenye ulikuwa na défendre si ndio hivi vinaonekana. Lakini bangali wanaendelea kukutukana juu ni watu wenyewe hawaelewi, watu bangambo ya maadui. Oh, piga sasa Kamanyola, oh, piga sasa Katogota. Kakupiga Kamanyola na Katogota njo solution. Akipiga Kamanyola na Katogota, Kongo inapita na kuombolewa yani. Eh? Watu banashindwa kusubiria mipango yenye itakamata vizuri ya kukomboa nchi. Banakuwa sehemu wakipiga Kamanyola na Katogota, basi njoo nini? Kitu kenye kiko niko nawapongeza sana na wengine viongozi wa wazalendo wenye waliongezeka mwa hizi siku, nasikia kuliongezeka wengine wenye wameingia. Generale Kamama na kupongeza, mshikane mkono na hao wengine wa general wakubwa wakubwa, mfunge kabisa pasikuwe mtu wa kupita. Generale Nyerere ni generale wa depuis zamani. Ebana, muangalie mambo yenye mtafanya. Abdu namjua tangu zamani, huyu mwenye iko Rubarika. Mwache kusikia sikia maneno, mkomboe nchi. Hiyo nchi mkiipana, kesho mtaregretter. Sali kwako bwana honorable Generale Mamadu wa depuis zamani, wakati wa Bakayamba na kusalimia. Generale wetu hapo mwenye kwa hapa Kiliba na kusalimia sana Generale Nyerere huko mba generale ba zamani. Muongoze na mforme wa vijana, muongoze na mforme wa vijana. Mheshimiwa Generale Yakutumba na kusalimia vile vile na naendelea kuwatia nguvu. Mwe njo mnakamata hiyo bulongo yenye tukwa, mwe njo mnafunga frein. Generale Yakutumba, Generale Makanaki, Generale Itongo, Generale Nyerere, Generale Abdu. Ile maideolojia ya zamani Kongo isinyang'anyiwe. Muiambukishe hapa bengine ba généraux ba mpya mpya benye tuko nabo ba hizi siku. Kungali ba général ba miezi 3 njua anakamata bunduki anakuwa général. Abo ni ba général ba siku kidogo. Muwafundishe, muwaoneshe kwenye tuko tunaenda. Muwafundishe kutukukamata rushwa. Mahabari yenye iko nasemewa ni ya mingi mingi, ni ya mingi mingi. Na majeshi ya Kongo iko anatumwa pale. Vision ni ile ile, kuangalia kama ni majeshi yenye yanakuya kweli kwa malengo ya kuokoa ama kwa malengo ya kukamatisha bulongo yetu. Kama inakuya kweli kwa malengo ya kuokoa, muungane mkono kwa mkono. Adui iko na baogopa, sie tuko tusha tembea tembea mwinchi za nje, tuko naenda nasikia mahabari, munaogopewa sana tena sana. Communauté internationale hivi ishashindwa vya kufanya, inataka kutafuta gisi ya kubadiviser. Eske mnajua ile habari? Bubitu wa ovyo ovyo ndio bunataka badanganya. Oh, huyu iko hivyo. Hapana, mweye mnaogopewa sana tena sana. Ba généraux benye banaingia hizi siku, shauri kwenu, mujifunze kubenzenu, hamuyapita bale bale batu mweye. Mutapita wale watu kuvita ya wapi yenye mlisha pigana? Mukijeshi, kijeshi sio kitu tu cha kuvamia vamia. Bana semaga huyu mtu anaweza ongoza wengine a partir ya vita yenye alishaenda na pigana. Sio vita ya 2 jours, vita ya siku moja. Oh, na mimi nataka enda naongoza majeshi, utaenda uisha watoto ya watu. Kwa hiyo mjifunze kwa hivi bigogo vyenye nataya majina hapa. Félicitations kwa mweye bote wenye mlikubali kwa gisi mumejitoa na ba généraux na haba wenye wanajiita ba généraux wa mpya, félicitations. Muungane na wengine, muulize wengine maconseils, mjifunze mingi kwa wengine na mwe mtakomala na njo mwanzo wa Kongo kukombolewa. Ni audio ya mrefu sana hii yenye natuma. Asante sana.